Truth Media bado tupo Mwembe Yanga katika kijiwe cha Mwembe Simba, na katika benchi langu hapa mbele yangu amekaa ndugu yangu Mnandi JR, zamani akitambulika kama Manara JR. Mambo vipi kaka?
Bwana safi, unalongwa wewe. Yaani hilo jina la Manara lazima uliweke kipaumbele hilo.
Zaidi ya nongwa zako? Zaidi ya nongwa zako.
Ah, mimi ninalongwa bwana. Mimi naleta burudani tu, watu wanasherehekea. Maneno yangu watu wanayasherehekea tu mitandaoni huko.
Mnandi, watu wanakukubali sana, hasa mashabiki wa Simba, zile spana zako unazowapiga watani zako.
Lazima wakubali. Unajua siku zote ukweli unapendwa usemwe ili watu wasikie na waone na wajue nini kinaendelea katika nchi yetu. Unajua nchi yetu inaonekana sasa hivi imepanda thamani kwenye ligi, lakini binafsi alopandisha thamani ni mtu mmoja tu. Hao walobaki wote ni wale ambao wamekaa pembeni wanasikilizia milio, lakini sasa hizi na wao wameachia pumzi kidogo, tuone je, watafanya walichokifanya Simba. Wameenda wameshusha thamani ligi yetu.
Mnandi, lakini ukweli huo unaosema wewe ni wa upande mmoja tu, lakini upande wako hutaki kusema ukweli ndani ya timu yako.
Sasa timu yangu sinafanya vizuri, si ndio ukweli wenyewe ambaye unasemwa haupingiki, unaonekana. Tumekaa kushoto misimu mitatu, wenzetu wamekaa mguu kati, ligi imeshuka thamani, lakini sisi tumepambania timu ndani ya misimu minne, ligi imefika nafasi ya 5 kwenye ubora mpaka tunaondoka 2021, ligi tumeiacha nafasi ya 5, lakini wamekuja viamba mkumbe, ligi wameishusha imeenda mpaka nafasi ya 6. Na kama wataendelea wao tena, ligi itashuka, utasikia iko nafasi ya 10. Itarudi tulikotoka nafasi ya 75.
Kwanza Mnandi, hongera, mnamaliza mwaka 2024, mnaingia mwaka 2025 mkiwa mpo kileleni Simba Sports Club mkiwa na alama zenu 40, lakini mkiwa mmeshinda goli 31 na mmefungwa goli 5 mpaka sasa hivi.
Mimi nashukuru kwa sababu tuna namba ambayo inagawanyika. Wenzetu wana namba ambayo sio gawanyika. 39 inabaki hiyo. Ukija kwenye gawa ambaye haina baki wao manake haiwezi kugawanyika. Ila ukienda kwenye baki basi utaibakisha moja pale ambaye haina mtu, umeona? Lakini sisi kwetu hamna baki. 40 kama kawaida. Ukigawa kwa mbili mnagawana 20 20.
Wakati mwanzo ligi inaanza, ulivyokuwa unaitazama Simba yako mpaka sasa hivi mmecheza mechi 15. Ulikuwa unatarajia Simba hii ndani ya mechi 15 hii inaweza ikawa kileleni pale juu ikiongoza ligi ikiwa na alama zake 40?
Nilitarajia sema kwamba nitaka niongoze pale kwa pointi nyingi sana, lakini kwa sababu ilitokea emergency ya kina Kayoko kutufelisha ndio imesababisha sisi tuongoze ligi kwa pointi moja. Lakini tungechukua zile pointi zetu za Kayoko, sasa hizi tunaongoza ligi juu kwa pointi 4. Lakini tunaongoza kwa pointi moja kwa sababu Kayoko katufelisha pale Benjamin Mkapa. Na mpaka sasa hivi sijui anachezesha ligi gani. Au ipo kwenye Ndondo Cup kwenu mtaani kwenu Salumu.
Mnandi, mechi zilizokuwa zinaonekana ngumu kwa Simba Sports Club ni mechi hizi mbili takriban tatu za mwisho. Mechi ya Kagera Sugar pale Kaitaba ambapo Simba Sports mliibuka na ushindi wa magoli 5-2, lakini pia mechi nyingine ilionekana ngumu Simba kuweza kupoteza alama dhidi ya JKT Tanzania ambao mliibuka na ushindi wa goli 1 katika uwanja wa KMC Complex. Lakini mechi ngumu ya mwisho ambayo ilionekana ni kweli itakuwa ngumu dhidi ya Singida Black Stars katika uwanja wa Liti pale Singida, lakini nayo muliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Fabrice Ngoma. Simba hii unaionaje sasa?
Hii Simba bora ndio kwanza tunaendelea kujenga timu, timu ina miezi 5 tu. Hata miezi 6 hatujamaliza. Lakini angalia kinachofanyika kwenye pitch. Mechi ya Singida Black Star dhidi ya Simba Sports Club, mnyama mkali kutoka mwituni, ndio imenionyesha dira ya sisi kuwa bingwa hapa ligi kuu na sisi kwenda kuwa bingwa mashindano ya shirikisho barani Afrika. Simba unajua ile mechi wamepiga mpira kimkakati zaidi. Yaani ungekucheza mpira show game, ile mechi tulikuwa hatuwezi kushinda. Tulikuwa tunaondoka mapema sana. Lakini Simba walijua kwamba kuna watu wameahidi milioni 50, lakini wapo wengine wameongeza milioni 50 nyingine ikafika milioni 100. Sawa, kwa ajili Singida ashinde achukue ile hela. Na wengi waliobeti wameliwa. Yani wengi waliobeti kwenye wiki hii wameliwa. Kwa sababu wanajua kabisa matokeo ya Simba ni mawili, kufungwa ama kusare. Yani ndio nusuru yake, lakini sio kushinda. Lakini Simba dakika 43 anaweka chuma kambani pale. Bonge la bao lile, Fabrice Luamba Ngoma aloibiwa airport saa 7 mchana pale. Anaweka kamba kali kabisa ile. Eti wanavamia mwamuzi. Oh, goli gani? Yaani kipa anaruka namna hii, anamwegemea mtu mgongoni anasema kagusu. Wewe unafikiri pale kuna kitanda pale cha kulala? Pale hamna kitanda, ule uwanja kucheza mpira wa miguu. Watu wanacheza mpira. Umekosa mpira, watu wameweka kambani. Unamlaumu nani? Weka pale. Hata ile chuma ya pili walopigwa ilistahili wekwe kati. Hakukuwa na shida pale.
Dennis.
Goli halali ile. Lakini refa aliogopa ile kanzi ya kipindi cha kwanza. Akiweka ile watavamia uwanja na ngumi zitapigwa. Kwa hiyo kwa kunusuru maafa kaamua bora lile akatae. Lakini ilikuwa goli halali. Lakini lile lile la kipindi cha kwanza limezungumzwa mitandaoni, limetengenezwa, kionekana kipa kakumbatiwa na nini. Na wakati tuliangalia mpira kile kitu hakipo. Sasa kuna watu wanaitumia mitandao ya kijamii vibaya. Watakuwa waitumia mitandao ya kijamii kama kioo cha jamii, watu waone ili wajifunze, hata wale wasioona mpira wapate uhakika ile tukio lilikuwaje. Sio mnaenda kutengeneza story. Sawa, mnatafuta jiwe mnaenda kuligonganisha na nazi.
Ili muamanishe jiwe na nazi ni sawa, ni vitu viwili tofauti. Jiwe litabaki kuwa jiwe na nazi litabaki kuwa nazi. Kwa hiyo ukweli haupingiki, wameahidiwa hela lakini sisi tumewagonga. Kwa hiyo tunasemaje? Watoto wao tunao. Hao vyamba kumbe watoto wao tunao na tutatamba nao.
Mnandi, Mwalimu Fadlu Davids ameonekana kuibadilisha Simba Sports Club kwa kiasi kikubwa zaidi. Simba imekuwa ikiwa ikicheza, lakini pia muda mwingi Simba wakitafuta mpira, wakiukimbia inapotakiwa kutafuta mpira. Simba wanaficha mpira wanapokuwa nao. Mwalimu Fadlu Davids ni kocha wa aina gani ndani ya Simba?
Davids ni kocha mmoja ambaye kama ana uwezo wa kufuga kuku, ana uwezo wa kufuga kuku milioni 10 ndani ya mwezi mmoja. Kuku wao wote washakuwa tayari wana malisho bora na wanaweza kwenda sokoni na kwenda kuuzwa. Kuku siku zote ukitaka kuwamwagia mchele, sawa, ama chenga chenga za mahindi, unatakiwa uwe na plani ya kuwamwagia ili wote wapate. Lakini ukiwa hivi hivi watakula kuku 100 tu, au wengine wote watakaa na njaa, wale wababe ndio watakayekula. Lakini yeye Fadlu Davids kuku wake wote wanakula punji ya mchele na wote wanashiba kwa wakati. Maana anaweza kuhudumia mifugo ile. Mwenzangu mimi huwezi kufuga kuku, lakini Davids ana uwezo wa kufuga kuku kwa sababu unaona anaweza akiwa yeye na mpira, sawa, anaenda kutafuta goli, na akiupoteza mpira anakuja kukaba njia, akabi mpira. Sawa, yeye anakuja kukaba njia tu. Habari si kumfuata mtu kukaa naye kumuunganisha na jasho lako, yeye anakaba njia. Piga pale, kipiga pale, kija kwangu naichukua, tunaenda huko huko. Kama wenzetu wanasema gusa achia, peleka kwa Joni. Inaenda huko huko tu. Umeona bwana?
Kauli imekuvutia hiyo, gusa achia twende kwao.
Hiyo kauli nzuri, hiyo kauli, hiyo kauli nzuri, hiyo kauli gusa achia peleka huko huko.
Inaitwaje? Gusa achia?
Gusa achia peleka huko huko. Na sasa ndo tunaisubiri hiyo.
Mnandi unakosea. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao.
Si ndio huko huko? Kwao wapi? Huko huko.
Inaitwa twende kwao. Gusa achia.
Bwana gusa achia twende huko huko.
Gusa achia.
Twende huko huko.
Gusa achia.
Twende huko huko.
Ehe.
Mbele ya safari huko. Umeona hiyo kauli tamu, na hiyo kauli haina muda mrefu inaenda kuvunjika hiyo.
Kivipi?
Si wamemaliza mechi zao 4 za ligi kuu? Wamefunga goli ngapi? Goli 16 plus. Wameruhusu goli 2 tu. Na maana kwa goli 14 chanya. Lakini wana pointi 12 kwenye ligi. Mechi za kimataifa kwenye mechi 3 wamefunga goli 1, wana pointi 1. Lakini huku mechi 4 goli 16, pointi 12. Tunarudi sasa msimu unapogeuka panapo majaliwa inshallah leo ndo mwisho wa mwaka. Sawa? Leo Jumanne ndo mwisho wa mwaka. Ikifika saa 6 usiku namba inabadilika. Ikianza tarehe 1 baba. Sawa? Ile gusa achia peleka kwao, utasikia gusa imenasia. Sio achia tena, gusa imenasia.
Gusa.
Gusa imenasia.
Gusa.
Imenasia. Baada ya kupeleka kwao inarudi kwao wao. Ndio kitachoenda kuwakuta. Sababu uwezekani kwenye mechi 4 ukafunga goli 16 na pointi 12. Huku mechi 3 za klabu bingwa umefunga goli 1 na pointi 1. Huku imekuwaje? Mbona umefunga kirahisi huku umeshindwa?
Mnandi, Ladack Chasambi, Wanda Kid, Last born wa Simba Sports Club, mchezaji wenu huyu alionekana kufanya vizuri zaidi pale Kaitaba alipoingia dakika 50 kuchukua nafasi ya Elie Mpanzu Kisibila. Aliondoka katika mechi ile akiwa na assist zake 3, lakini wengi walitamani yeye ndo angekuwa man of the match wa mchezo ule, lakini man of the match alikuwa Steven Desse Mukwala katika mechi ile ambaye alifunga goli 2. Lakini sasa hivi maneno yamekuwa mengi mtandaoni, mashabiki wa Simba mmekuwa mkimsema vibaya kwa kauli yake kuwavutiwa zaidi na Maxi Mpia Nzengeli. Wewe unalionaje hili? Je, kauli hiyo alikosea yeye kusema kuwa anavutiwa na Maxi Mpia Nzengeli kama role model wake? Nani?
Kauli hiyo ya kwanza yeye, hata Max amesema ana role model wake watatu, kawataja huko kina si kina Feitoto si kina nani, kawataja huko.
Kina Awesu, Simba Sports Club,
Awesu yuko timu gani? Yeye Max Nzengeli yuko timu gani?
Youngs.
Kiamba Mkumbe FC. Lakini si kuna mchezaji Simba kamsifia? Kuna maneno?
Lakini nyinyi mbona mashabiki wa Simba Ladack Chasambi kumtaja Maxi Mpia Nzengeli imekuwa ni maneno mengi zaidi?
Lazima iwe maneno mengi kwa sababu ukitaja Simba na Young African au Kiamba Mkumbe FC ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna mchezaji akakuvutia kwenye bwawa kule, watu lazima waje juu kwa sababu kule hakuna thamani kama ulipo. Upo kwenye hoteli ya nyota 5. Mtu amepanga kwenye kibanda kwa cha mama mtilie huko Uswahilini, alafu ukamfananisha na mtu alikuwa kwenye hoteli ya nyota 5. Wao Max Nzengeli kusema kwamba huku role model wake yeye Awesu Awesu ana haki kwa sababu Awesu Awesu yuko ana daraja kubwa. Yeye yuko bwawani. Lakini leo akisema huyu nani Chasambi kwamba role model wake Max Nzengeli kutoka Bwagabwaga FC sio dhambi. Lakini kutokana na timu anayochezea ni dhambi kwa klabu ya Simba kumhusisha mchezaji kule ukasema wewe role model wako.
Hamuoni kwa maneno haya mnaozidi kumtupia mitandaoni na kuzidi kumvaa hivi, mnazidi kuharibu kiwango chake na kuweza kumfanya asifanye vizuri, kuisaidia Simba yenu?
Yani swala la kuharibikiwa kiwango ni uelewa wake binafsi. Sawa, eh? Mchezaji yoyote ambaye anajitambua hawezi kuishi kwa sababu ya kelele za watu. Hata tembo unamuona anapotaka kunywa maji vyura hata wa milioni 10 kwenye maji, atapiga mateke yale maji atabadilika rangi. Sio malengo yake ayanywe akiwa na tope, lakini lengo yake ataka wale wadudu waondoke ili anywe. Kwa hiyo na yeye akisikia kelele zimezidi Yeye azibe, achukue pamba azibe masikio yake, maisha mengine yaendelee. Lakini akitoka kwenye mchezo kashindwa mwenyewe kula ugali wa Simba, atakuja wenzake atakula ugali wa Simba. Ugali wa Simba wa moto saizi kila mtu anauhitaji, akigusa anaungua.
Unahisi angemtaja mchezaji yoyote mfano kutoka timu nyingine kama Kagera Sugar, Dodoma Jiji, Pamba, Ken Gold, unahisi maneno haya yangeibuka namna hii?
Kote angezungumzwa hivyo, vitimu vyote viko chini ya Simba. Kwani anaongoza ligi Tanzania nani sasa?
Simba Sports.
Sasa utafananishaje mchezaji yuko bwawani huko ukasema mimi ndo mchezaji role model wangu, mchezaji huko huko kwenye namba 0 huko? Kweli? Manake tayari unajishusha hadhi. Sasa ukijishusha hadhi afu kwenye brand kubwa ni aibu.
Kwani mchezaji anapimwa kwa kiwango chake au kwa kiwango cha timu yake?
Nani?
Mchezaji anapimwa kwa kiwango chake binafsi au kwa kiwango cha timu yake?
Mchezaji bora kwanza naanza kuangalia timu yako. Wewe bora wapi? Ndio maana nimekutolea takwimu hapa saizi. Wamefunga goli 16 kwenye ligi kuu. Lakini Champions League wamefunga goli 1 na pointi 1. Huko wamefunga goli 16, wamekusanya pointi 12. Maana huko wanaonekana bora, lakini kule sifuri. Kwa wanapimwaje hapa? Maana mashindano yale magumu kuliko ligi. Sasa uone wanatushushia thamani ya ligi yetu. Kule mbovu, unakuja kwenye ligi unaonekana bora. Ligi haiwezi kushuka thamani. Kwa hiyo ndio maana sisi tunazungumza uhalisia cha Sambi kusema kwamba Max ni role model wake yeye ambaye anamkubali sio dhambi. Lakini unampendaje mtu ambaye yuko kwenye wawa? Sawa? Ni bora angezungumza at least angeenda hata kwenye timu ziko nje ya taifa letu. Kidogo ningemuelewa. Angeenda hata Zamalek huko, National Real, Wydad Casablanca, bora angeenda kujifananisha huko. Sio hapa. Hao viamba mkumbe sio kusema mimi nina role model wangu mimi.
Mnandi, tupo katika dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo tarehe 15 Januari linafungwa kwa usajili wa ndani, lakini wa nje ule wa kafu linafungwa tarehe 30 Januari. Lakini Simba Sports Club anatajwa sana Feitoto, lakini imeonekana ngumu Fei kuja Simba. Unahisi ni kwa nini?
Fei hana ugumu kuja Simba.
Ila ugumu kwa.
Yani Fei hana ugumu wa kuja Simba. Ugumu unazushwa na watu wa habari ambaye kila siku kazi yao kuwavisha watu jezi mitandaoni, alafu kumbe ikawa sio hivyo. Umeona bwana? Feitoto akiwa anahitajika na Simba muda wowote na wakati wowote, Feitoto atakuja kucheza Simba.
Kwa hiyo nyinyi Simba hamumuhitaji Feitoto.
Haijalishi. Hakuna mtu ambaye hawezi kumhitaji mchezaji mzuri bwana. Mchezaji unafikiri nani anakataa mchezaji mzuri? Feitoto daraja lake sio la kucheza Azam FC wala wao viamba mkumbe hapo Jangwani hapo. Feitoto daraja yake kucheza Simba Sports. Saizi Feitoto angekuwa kashapita Simba, saizi hayupo. Kashaenda barani Ulaya. Kwa hiyo pale anajichelewesha tu kuelekea barani Ulaya. Lakini naamini yeye muda ukifika, sawa, atatoka pale na atakuja Msimbazi, atakuja kufanya kazi na ataondoka barani Ulaya. Lakini akisema mpira wangu nataka kumalizia Tanzania, atacheza pale, akimaliza atarudi kule kule alikotoka, ataenda kumaliza mpira, atarudi Zanzibar kufuga kunini kulima karafuu.
Ikitokea Feitoto ametua ndani ya Simba, nafasi ya Jean Charles au bado unaiona ndani ya Simba?
Inawezaje kukosa? Feitoto anacheza namba ngapi uwanjani? Feitoto anacheza namba nyingi, anacheza kama namba 6, anacheza kama namba 8, anacheza kama namba 10. Feitoto ana uwezo kucheza kama winga. Sawa. Jean Charles Ahoua, ukiangalia assist zake.
Unatamani Feitoto akija ndani ya Simba acheze namba ngapi pale?
Feitoto akija ndani ya Simba anaenda kucheza winga. Yaani Feitoto akija anaenda kucheza winga. Akiona kule pumzi imekuwa ngumu atarudi kati, atacheza kama namba 8. Namba 10 tayari tunaye. Huyo Jean Charles Ahoua ogopa. Yaani zile kelele ndio zimemfanya yeye saizi awe bora. Maana kasema sema sana Mchina gani huyu haeleweki. Mchina sasa ndo kaanza kazi. Ile ya Kichina China ndo imeanza sasa.
Unaona ndani ya Simba namba 8 pale mara nyingi amekuwa akicheza Fernandez Mavambo. Kwako akija Feitoto, kwa hiyo Mavambo utamweka nje aanze Feitoto.
Hilo ni chaguo la mwalimu kwa sababu Simba hana mchezaji kinara pale ambaye kila siku huyo lazima atacheza kwenye eneo la mbele. Yaani sehemu ambaye hakubadilishi sana ni huku kwenye ukuta huku. Huku ndio mpaka itokee mtu angalau ana kipele kinawasha hivi anajikuna, bwana leo mimi kipele kinaniwasha hapa kinajikuna, bwana wewe pumzika, ataingia Kalabo. Wewe Abdulrazak Hamza tulia hapo. Umeona bwana, au Chamberlain Fondo tulia, ataingia fulani. Lakini binafsi kuanzia kwenye viungo kwenda mbele, bwana kocha yule bwana shati lolote akiamka nalo anavaa.
Namba 8 ulioitaja pia yuko Fabrice Luamba Ngoma. Anaonekana kiwango chake sasa hivi kimerudi kwa kasi zaidi. Mchezaji huyu ambaye msimu huu unapomalizika naye mkataba wake unaisha. Unamzungumzia ni mchezaji wa aina gani Ngoma? Je, ana nafasi yoyote Simba muongezee mkataba aendelee kusalia ndani ya Simba?
Ngoma alishaambiwa bwana, unaonekana kama vile daraja lako limeshaanza kushuka na eji yako imeshaanza kuondoka. Kwa hiyo kinachoonekana hapa Fabrice Luamba Ngoma, tukielekea kwenye dirisha dogo, wewe tunaenda kukupa mkono wa kwaheri. Alivyosikia ile kauli ile, kasema sasa mimi na umri huu. Sasa hizi naenda kucheza timu gani? Nikisema niende kule nilikotaka kwenda mwanzo, watu wakaninusuru wakanirudisha Msimbazi. Kule hela hamna. La nikirudi nilikotoka hela hamna. Ina maana mimi nikamalize maisha bila hela. Ndo kaamua kukiwasha mazoezini. Ugali wa moto lakini anavaa gloves, anakula na gloves. Ugali wa moto lakini anavaa gloves. Ugali yeye sasa hivi Ngoma anakula na gloves. Wenzake wanafanya namna hii, anakula na gloves. Ugali unalika.
Kwa hiyo Ngoma anabaki Simba Sports, hawezi kuondoka. Mchezaji anaopiga mwingi namna ile anaondokaje?
Unawashauri uongozi muongezee
Sio na washauri. Viongozi wetu wana jicho la tatu, yani hawasubiri ushauri wa mtu. Wao wenyewe wanajua saizi kwamba Ngoma hawezi kuondoka Simba Sports. Anaenda wapi? Ile ngoma kaipigia wapi? Aende kwenye maji talia ile. Ngoma inataka sehemu uianike kwenye jua ili mradi pate kuvuma vizuri. Hasa kule uiweke muda wote kwenye maji itavuma ile.
Mnandi, mwaka 2025 mnaanza na mechi ya kimataifa hatua ya makundi, mechi ya marudiano dhidi ya CX Sfaxien nchini Tunisia. Mchezo wa kwanza unauonaje? Mnaenda kucheza mchezo huo mkiwa na advantage kubwa, mnacheza bila mashabiki baada ya adhabu waliopewa wapinzani wenu kwa zile fujo walizofanya katika dimba la uwanja Benjamin Mkapa.
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Wamelitafuta na wamelipata. Sawa. Kwa hiyo tunaenda kwao na tutaenda kutamba pale pale, na ikiwezekana tutarudi nao. Tunatamba kwao na ikiwezekana tutarudi nao.
Mnarudi nao vipi?
Ya, hujaelewa eh?
Sijaelewa.
Watakuwa wamepata amani Tanzania, watataka kuja kuishi Tanzania. Baada ya kuishi Tunisia watarudi kuja kuishi Tanzania. So wanajua Simba ni daraja kubwa. Tukishawapiga tena pale, maana unajua ukipigwa kibao cha kushoto, mmalizie na kibao cha kulia, ili ujue kwamba kweli ulimpiga kibao. Lakini ukimpiga kibao kimoja kama umembahatisha tu. Kwa hiyo tumempiga kibao cha kushoto, tunaenda kumpiga kibao cha kulia nyumbani kwake. Hasa tukimpiga kibao cha kulia lazima atakuwa heshima, lazima ilete. Akileta heshima tunarudi nayo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo naamini kwa
Tayari Benjamin Mkapa ulishacheza naye na ulimfunga goli 2-1 CX Sfaxien.
ndio maana nakwambia akashakula kibao hapa. Tunaenda kupiga kibao cha pili kwao. Wale na hisi tutarudi nao kwa sababu walitaka kufanya fujo, wameshindwa kuitambua Simba ni timu ya daraja gani. Yaani ukifanyia fujo Simba umefanyia chama cha soka cha barani Afrika kafu. Yaani kama umemfanyia fujo Motsepe. Yeye kujua unajua anamfanyia fujo Simba, kumbe umemfanyia fujo bwana Motsepe. Ndio kile kichwa kuta pale. Lungu milioni 116, mechi mbili kwao bila mashabiki. Sisi tunaenda pale tunatamba. Yaani ile mechi inapigwa neutral ground. Mimi siamini kama inapigwa Tunisia.
Huku mmeshika kikombe cha kahawa, mnakuja mnakuja.
Ili mimi ile mechi mimi naamini inapigwa Swaziland ile. Haipigi Tunisia, iko Swaziland. Ile mechi haiko Tunisia, iko Swaziland. Ndio tulikuwa neutral ground ile. Sasa una mshabiki, una benchi lako la ufundi tu. Sawa? Na mimi nina benchi langu la ufundi. Acha kipigwe pale.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana, kutakia majukumu mema.